Ulikuwa tajiri na leo wewe hauna chochote. Ulikuwa unaenda wapi?
Dubai, Bangkok, Sudan, Rwanda, Kampala.
Dubai, Bangkok, Sudan, Rwanda, Kampala.
Yes.
Na sasa leo hauna chochote.
Sina.
Hebu angalieni hapa. Kaa chini ndio uone chenye nasema. Ulikuwa uko na duka wapi? Moi Avenue Nairobi?
Yes, African House.
Hapa hapa. Ulikuwa na duka yako hapo?
Nilikuwa na exhibition.
Eh?
Nilikuwa na exhibition.
Hapo hapo ndani. Leo hii ulianguka.
Sina. Nilianguka hata na saa hii nauza kwa kibanda.
Unauza kwa kibanda ya nani?
Last year nilikuwa mgonjwa sana.
Eh.
Nilikuwa na depression kwa sababu Yes, so nimerudi nikiteseka teseka, hata nikijaribu huku sioni kama inaendelea.
Kwa sababu ya hiyo mali kupotea. Uh-huh.
So niligonjeka sana hadi nikapelekwa, mamangu akakuja akanipeleka nyumbani. Nikakaa nyumbani the whole last year hata Huko Ugunja Siaya.
Nyumbani wapi?
Nikakaa nyumbani, mamangu akaniongelesha. Nikaanza kukua sasa, mwili ikaanza kurudi. So vile nilirudi, nikarudi, anko yangu akanipea pesa kidogo, akaniambia huwezi kaa na mama nyumbani, rudi tu Nairobi uende tena uanze biashara Nairobi. Ndio nilikuja Nairobi this year, ilikuwa Februari tarehe 18. Na kuna bibi ya brother yangu huko nyumbani ndiye aliniambia ukirudi Nairobi enda utafute Nabii Ojay ako kwa KPCU. Ndio nilirudi nikaanza kukuja hapa.
Jesus. Haya, angalia. Mdosi mwenye alikuwa na duka Moi Avenue. Sasa amerudi kufanya kazi ya nini? Amerudi kufanya kazi ya nini?
Kibanda.
Umesikia hizo nchi zote ametamka? Uliza jirani, wewe unajua Bangkok?
Unajua Bangkok?
Muulize unajua Dubai?
Unajua Dubai?
Sasa this is a very good example of what I'm preaching about. Leo uko juu, kesho umeisha. Ha? Na chenye kilimaliza si Sudan. Chenye kilimaliza ni Farao wa Ugunja. Si Sudan, ambia jirani si Sudan.
Si Sudan.
Listen my daughter, don't worry. Peana hizi vitu. Don't worry about these tears. That's God, don't worry. Okay? Unless she's vomiting some blood or something or something. Tears is nothing. Listen. Some people get delivered by crying. So don't worry. When they cry, they get delivered. Listen here. Ambia jirani, shida haiko Sudan.
Shida haiko Sudan.
Shida haiko kwa mwenye alimpokonya pesa Sudan.
Shida haiko kwa mwenye alimpokonya pesa Sudan.
Shida ni Farao mwenye alitoka Siaya ya Ugunja akamfata wapi?
Sudan.
Kwamba toka Sudan rudi Nairobi uteseke kama kawaida. Toka hapo Sudan na hizo pesa, acha hizo pesa huko Sudan. Rudi mikono mitupu, uhangaike, utumikie vibanda Nairobi. Unasaidia, unapata hizo pesa nyingi, unasaidia mama yako nini huko? Wakati unafanya kazi ulifanyia mama yako nini?
Wakati nilinunua ng'ombe.
Ulinunua ng'ombe nyumbani?
Zilikuwa mbili na hizo ng'ombe moja ilizaa. Na mamangu akauza wakati brother yangu mdogo alikuwa anasoma. Juu sasa hata sikuwa na pesa yenye anaweza somea.
Akauza hiyo ng'ombe ikapelekwa shuleni.
Aliuza akafunza naye brother yangu mdogo.
Akasomesha mtoto. Aha. Ambia jirani, aha.
Aha.
Aha. Hawataki ununue hata mbuzi. Ambia jirani hata mbuzi hawataki ununue.
Hata mbuzi hawataki ununue.
Now, that is the problem. The problem is not in Sudan. The problem is not the person that took the money. The problem is not the war. The problem is the Pharaoh in Siaya Ugunja that went for her in Sudan saying, you cannot be in Canaan. Come back to Misri and suffer for us. Rudi Misri ututesekee ukitutumikia. Hautatumikia miungu ya kwenu in the name of Jesus.
Amen.
Hey! Hautatumikia miungu ya kwenu in the mighty name of Jesus.
Amen.
Ambia jirani, unafikiria kukuwa na duka Moi Avenue ni rahisi? Hebu muulize.
Unafikiria kuwa na duka Moi Avenue ni rahisi?
Lakini hawa watu waliapa ya kwamba hatua zozote zenye umechukua lazima uishe. Ambia jirani, shida inatoka Ugunja.
Shida inatoka Ugunja.
Shida iko Sudan.
Shida iko Sudan.
Sasa passport yako iko wapi?
Nayo kwa nyumba but ime expire.
Nimesha expire.
Eh.
Hey. Hata pesa ya kurenew hakuna.
Sina, hata siwezi renew.
Hauna pesa ya kurenew?
Eh, iko tu hapo vile ili expire.
Jesus. Kataparokosha. Likampo. Nataka niombee mtu mchana wa leo.
Oh yes.
Farao wako wa Ugunja leo ataenda kwa mchanga.
Amen.
Haujakubaliana na mimi, ndio maana itakuwa ni vigumu nikukomboe. Are you seeing this girl here? Alafu sikiza, haikuishia kwa kazi. Nini ilifanyika na ndoa?
Ndoa tuliachana na mzee.
Baada ya hiyo kazi kuisha?
Yes, na niko na watoto tena wale walisoma vizuri. My firstborn amesoma Riara Primary School na alipita vizuri, alitoka na 408. Aliitwa Pangani Girls. Alimaliza Pangani Girls akaingia Nairobi University. Amegraduate na economics. Na hata mtoto wangu hata anitaki, hata akiniona, hataki hata kuniona. Baba yao aliwaambia huyu alienda kupiga malaya huko Sudan, pesa yake iliisha yote, msimfuate. So hata huyo mtoto wangu anikaribi, na ni mtoto anaishi vizuri, anaishi kama mnajua Greens Park, Mombasa Road. Anaishi kwa hiyo estate, anaishi kwa nyumba kubwa sana, na hata anaendeshanga gari kubwa Prado. Naye mimi vile mzee aliniacha, nilipata boyfriend nikazaa naye mtoto msichana, huwa anakuja naye hapa kwa church. Sasa wanitaki na huyo mtoto, hata tukienda huko ananifukuza, hata siwezi ingia kwa gate kwa sababu kuna maaskari kwa hizo gate.
Mtu sema Ugunja.
Ugunja.
Eh? Ugunja kwa kinamo. Mtoto anaendesha nini? Prado. Na wewe unafanya unauza kwa kibanda.
Naenda chini kwa mguu. Holy Spirit of God.
Eh? Mtoto anaendesha nini? Prado. Mi nikuzae uendeshe Prado nikiwa kwa kibanda, mi nakulaani. Ujaribu hiyo. Ambia jirani jaribu hiyo na Ojay wewe.
Jaribu hiyo na Ojay wewe.
Ambia jirani mimi hiyo Prado yako inaisha. Ameolewa ama bado?
Ameolewa.
Kuna bwana yake hapo?
Ameolewa last year, hata walipeleka mahari.
Walipeleka mahari kwa mzee?
Walipeleka mahali niliolewa na hata hawakuniambia. Sasa ndio wakati ugonjwa ilikuja ikanishika. Mimi aliniita pale Mombasa Road, tulienda na huyu mtoto wangu mdogo, akakuja na gari yake, tukaingia mahali wanafanyia magari service, penye wanainua magari hivi juu. Akaniambia, "Mam, kuna kitu nataka nikuambie lakini najua itakuhurt, but usijali kwa sababu baba alisema usiitwe." Akanipatia 20,000. So hata vile alinipea hiyo pesa nilichukua tu juu nilikuwa na shida, nikaenda tu, ndio sasa ugonjwa ikaenda ikanipiga, nikakuwa na depression kabisa. Ndio nikapelekwa
Baada ya kujua mtoto wako alipelekewa mahari bila wewe kuambiwa.
Akanionyesha tu mapicha vile alikuwa amevaa kama watu wa Nigeria.
Kai! Walikuwa wamevaa kama
watu wa Nigeria.
Mtu sema Ugunja, Ugunja.
Ugunja, Ugunja.
Mtu sema Ugunja.
Ugunja.
Mtu sema Ugunja.
Ugunja.
Mtu sema Ugunja.
Ugunja.
Christine, hamwezi jengea hao watoto mahali wala walingie huku ndani. We Christine, nyinyi Christine na kina nani nyinyi? Ona vile watoto sasa wako kwa uwanja huko. Nafaa kujengewa mahali hapo wakae. Mtu sema Ugunja.
Ugunja.
Mtu sema Ugunja.
Ugunja.
Hey! Ugunja. Rudia kwa sauti.
Ugunja.
Mtoto wako, hey. Tell your neighbor, altars are real.
Altars are real.
Altars are
real.
Hey. Unatoka Ugunja wapi?
Natoka Kayombi.
Kayombi. You know what is frustrating this woman is another enemy of her mother, and it's a woman. It's the enemy of her mother, and it's a woman. Tumfanyie nini? Tumfanyie nini? Tumfanyie nini? Tumfanyie nini? Eh? Hebu imbeni huu wimbo na mimi. Ombea adui yako aishi siku nyingi. Eh? Eh? Munasemaje?
Akufe leo.
Munasemaje? Eh? Ombea adui yako
akufe leo.
Eh?
Akufe leo.
Kama mnakubali, kama mnakataa, nataka kuona. Ombea adui yako
akufe leo.
Ili unapobarikiwa ajione kwa macho. Mnasemaje? Afande, unasemaje?
Adui akufe.
Eh?
Ataonea kuzimu.
Sikiza. Sikiza. Uadui kati ya yeye na mume wake, uadui kati yake na mtoto, shida kati yake na kazi yenye alikuwa anafanya ni huyo mama. Ni huyo
mama.
Ombea adui yako Eh?
akufe.
Mumekataa?
Tumekataa.
Mumekataa?
Tumekataa.
Na si mwimbaji amesema tumuombee?
Akufe leo.
Adui hastahili kuishi.
Wapendwa, niwaambie, huyu mama alikuwa mrembo. Unaona vile amechomeka, amekuwa mweusi hivi. This is not her body. Alikuwa anatembea na high heels, si ndio? Alikuwa anatembea na zile, nimevunjika mguu juzi, siwezi jaribu hiyo. Tena alikuwa anatembea na high heels. Eh? Ningekuwa niko sawa kwa miguu ningejaribu hivi. Alikuwa anatembea na nini?
High heels.
Wametoa mama yangu kwa high heels, wamemregesha kwa rabas. Wamemregesha kwa
rabas.
Sikiza. Mwanamume yeyote ama mwanamke yeyote ambaye ameketi mahali uhangaike, kuanzia leo anaenda chini.
Umekuja hapa mara ngapi?
Nimekuja tangu nitoke nyumbani vile nilionyeshwa hapa.
Unakujaga?
Nakujanga.
Unaishi wapi sahi?
Naishi Tasia.
Sikiza. Unasikia hiyo shule yenye mtoto wake amesoma? Hiyo ni shule ya matajiri kama mimi. Ambia jirani, shule ya matajiri kama mimi.
Shule ya matajiri kama nabii.
Kama wewe pia. Sema shule ya matajiri kama mimi.
Shule ya matajiri kama mimi.
Sema kama wewe prof.
Kama mimi Ruth.
Sema wewe unajua hiyo riara vile ni fee. We, ambia jirani kesho enda ulize ndio ujue unaga pesa. The other day I took my friend to a school in Rift Valley. Eh?
Eh? A million plus per term. Eh? Milioni na term ngapi?
Moja.
We yako inaweza kuwa hata 30 na unalia. 30 40 per term. Kuna mtu analipa 1 point. Pesa ikiwa peleka tu watoto wako wasome vizuri. Ha? Watoto wako wasome
vizuri.
Pocket money ndio usiwapatie nyingi sana, unaacha saa zingine wanakula githeri. Sitarudi kuwa vile.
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 Wangapi wanaamini hawatarudi kuwa vile? Say, devil, you are a bastard.
Devil, you are a bastard.
Mtukane huyo pepo.
Devil, you are a bastard.
Sema pumbavu.
Pumbavu.
Sikiza, nataka nimuombee. Hey. Nataka nimuombee na kuanzia sasa uchawi ulioweka mipaka kati yake na mume wake yule wa kwanza, huo uchawi unaondoka. Uchawi ulioweka mipaka kati yake na mtoto wake, huo uchawi unaondoka.
Amen.
Uchawi uliompokonya kazi, huo uchawi unaondoka.
Amen.
Uchawi uliotoa urembo wake, huo uchawi unaondoka.
Amen.
Uchawi uliomwekea magonjwa ukaondoa afya, huo uchawi unaondoka.
Amen.
Na uchawi uliotoa heshima yake, huo uchawi unaondoka.
Amen.
Haya, sikiza, inafanywaga hivi. Kila mtu angalia. Baba handa wachawi wake, kimbiza wachawi wake. Yesu kimbiza wachawi wake.
Yes.
Yesu kimbiza wachawi wake.
Yes.
Yesu kimbiza wachawi wake.
Yes.
Yesu piga wachawi wake.
Oh yes.
Yesu piga wachawi wake.
Yes.
Yesu piga wachawi wake.
Yes.
Yesu piga wachawi wake.
Yes.
Wachawi wake wapigwe. Wapigwe. Huyo mchawi kuanzia sasa namtangazia magonjwa ya Misri.
Yes.
Huyo mama mchawi namtangazia magonjwa ya Misri.
Oh yes.
Huyo baba mchawi namtangazia magonjwa ya Misri.
Oh yes.
Namtangazia mapigo ya Misri.
Oh yes.
Namtangazia mapigo ya Misri.
Oh yes.
Na huo uchawi napiga na radi.
Oh yes.
Na huo uchawi napiga na radi.
Oh yes.
Na huo uchawi napiga na radi.
Oh yes.
Ambia jirani roho anamuosha.
Roho anamuosha.
You see, do you see how these altars can make you suffer?
Yes.
This was a rich girl. A millionaire, of course. Ambapo ingekuwa Ugunja hawakumtumania Sudan wamregeshe mikono mitupu, sasa angekuwa kumbali kabisa. Unasikia hizo nchi zenye alikuwa naenda? Na hiyo duka inarudi tena.
Amen.
Hiyo duka inarudi tena.
Amen.
Hiyo duka inarudi tena.
Amen.
Hiyo tena anarudi hapo hapo Moi Avenue, hapo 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 hapo.
Amen.
Anarudi hapo hapo Moi Avenue, hapo hapo.
Amen.
Natoa pesa kwa nyumba ya wenye Prado nampatia. Natoa pesa kwa wenye Prado nampatia.
Amen.
Natoa pesa kwa wenye Prado nampatia.
Amen.
Natoa pesa kwa mzee nampatia.
Amen.
Natoa pesa zake kwa Wasamaria mwema nampatia.
Amen.
Pesa kwa Wasamaria wema nampatia.
Amen.
Pesa kwa Wasamaria wema nampatia.
Amen.
Huyu Huyu akiinuka kesho si atanisapotia TV, si ndio?
Yes.
Ongelesha jirani mwambie huyu si mgumu kama wewe.
Huyu si mgumu kama wewe.
Unaweza ona hata nakufa na bila hapa na unaniangalia tu. The Spirit of God is doing something.
Amen.
Akitoka hapo kila chenye tena sikiza, kama Ayubu aongezewe mara 7.
Amen.
Aongezewe mara 7.
Amen.
Aongezewe mara 7.
Amen.
Mlete juu na mregeshea mali yake. Mlete juu. Wacha nimregeshee mali yake vile alikuwa zamani. Sikiza. Urudi hapo hapo Moi Avenue duka uregeshe hapo hapo.
Amen.
Huyu wa Ugunja huyu. Urudi hapo hapo. Urudi hapo hapo. Hapo hapo. Ambia jirani anarudi hapo hapo.
Anarudi hapo hapo.
Jacqueline nitakupiga. Hapo hapo mlete juu. Leo ni siku yake, Mungu amemkumbuka. Alinunulia mama yake ng'ombe. Hey! Every witchcraft expire.
Amen.
Every witchcraft expire.
Amen.
Every witchcraft expire.
Amen.
Kesho mtamsikia hapa akirukaruka akishangilia.
Amen.
Yule mzee wa kwanza amkumbuke.
Amen.
Mtoto njoo, mtoto wake yuko wapi? Kuja. Sema yule wa first. Yule ndiye ako vizuri. Si ndio?
Yes.
Pataga mtu mwenye anaweza kufanya uishi vizuri. Ndio. Ambia jirani, tafuta mtu ambaye anaweza kufanya uishi vizuri.
Tafuta mtu ambaye anaweza kufanya uishi vizuri.
Fadhali utesekee Karen kushinda kukua na raha Kibera. Ama nyinyi mnasemaje? Ambia jirani, lilia Karen.
Lilia Karen.
How are you, baby girl? What's your name?
Grace.
Grace. Ah, naitwa Grace. Ni nini imefanya mami?
Sijui.
Okay, ako sawa, naombewa. Naenda tu kaya naombewa. Mlete tena. Wacha nimtengeneze Paulo. Wacha nitoe pesa kwa Prado. Ambia jirani, unafikiria kutoa pesa kwa Prado ni rahisi?
Nafikiria kutoa pesa kwa Prado ni rahisi.
Namregeshea maisha yake. Chenye alipoteza anaregeshewa mara 7.
Amen.
Chenye alipoteza anaregeshewa mara 7.
Amen.
Take it from head to toe. Take it in the name of Jesus.
Amen.
Take it in the mighty name of Jesus.
Amen.
Take it in the name of Jesus. Take it. Take, take, take. Naona vile shetani mwongo. Hey, wachilie wewe mchawi. Mregeshe. Chukua hiyo takataka upatie watoto wako. Chenye watoto wako walirushiwa, natoa kwa watoto wako na regeshea watoto wa mchawi wako.
Amen.
Watoto wao wakasikie vile watoto wako walisikia.
Yes.
Na wao pia wakasikie vile ulisikia wakati mtoto wako ako chini.
Kabisa.
Hiyo mambo yote, magonjwa ni kila kitu mnasikia, alirushiwa tu.